Hujambo mtazamaji, natumai umzima wa afya. Mojawapo ya ajenda kuu nne za serikali ya Rais Uhuru Kenyatta baada ya kuchaguliwa mwaka 2017, huduma awamu ya pili ya mwisho ilikuwa kuhakikisha kila Mkenya anapata afya bora na nafuu. Mwezi jana Uhuru alizindua rasmi mpango wa afya kwa wote ambao utafanikishwa kwa kuhakikisha kila Mkenya anajiandikisha kwa bima ya afya ya NHIF. Rais alitoa wito kwa Wakenya kujiandikisha kama mbinu ya kukabiliana na gharama ya matibabu inayozidi kuwalemea wengi. Lakini hadi sasa bado Wakenya wengi hawajajiandikisha. Sababu ya hayo ni zipi? Na ndio maana tuko hapa hii leo kuchambua suala hili na kuhakikisha kila Mkenya anapata huduma bora za matibabu kwa gharama ya chini na kuelewa zaidi kuhusu bima hii ya afya ya NHIF. Watakaonisaidia kuchambua suala hili ni wageni wangu hapa katika studio, Wambugu Kariuki, msimamizi wa ufaidi NHIF, na Andrew Mulwa, mkuu wa huduma na kinga, Wizara ya Afya. Mtazamaji, pia tungependa mchango wako kwa kuuliza swali. Je, unadhani ni kipi kimechangia Wakenya wengi kususia kujiandikisha kwenye mpango wa NHIF? Nitauliza tena. Je, unadhani ni kipi kimechangia Wakenya wengi kususia kujiandikisha kwenye mpango wa NHIF? Unapowazia hilo, tutapata maoni kutoka Makueni na Kelvin Silu, Eldoret na Gabriel Kudaka na Bernard Ojwang akiwa kule Busia, ambaye atazungumza na watu wa Busia, na maoni ya Bungoma yatakujia kupitia kwa mwanahabari wetu Zakius Mwasami. Karibu kwenye NTV Sasa, mimi ni Nuru AbdulAziz. Na sasa moja kwa moja tuangazie kwanza maoni ya Wakenya kuhusiana na suala hili. Je, unadhani ni kipi kimechangia Wakenya wengi kususia kujiandikisha kwenye mpango wa NHIF? Mtazamaji, tupate maoni ya Wakenya kwanza.
Civic education ya NHIF imekuwa too low. Hata ukiangalia in terms of advertisement, in terms ya ile kwenda kule mitaani unaeleza watu umuhimu ya hiyo NHIF.
Serikali naye haijakuja clear, mara iko confused, hatuko na ile mwelekeo ile ya kihalali kabisa kujua NHIF inasaidia namna gani.
Matibabu si priority ya kwanza. Watu wanaangalia kwanza priorities, na priorities za Kenya sahii, kwa sababu maisha ni ngumu, wanaangalia jinsi familia yao itakapoishi. So wanaona matibabu huja kwa kibahati mbaya, kulingana na wao magonjwa huja kwa kibahati mbaya, so hawezi chukua kama jambo muhimu sana la kukimbilia kujiandikisha.
Nikilinganisha na ile pesa napata na vile itakuwa inalipwa, naona siwezi nikamanage. Juu pesa yangu, mapato yangu ni kidogo na kulipia 500 kwa kila mwezi, naona inakuwa ngumu.
Na mtazamaji, ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya kuhusiana na suala hili zima la mpango wa afya kwa wote pamoja na bima ya afya ya NHIF. Na kama nilivyokueleza mtazamaji, nina wageni hapa katika studio. Kwanza kabisa nina mgeni Wambugu Kariuki, karibu sana. Kumbuka ni yeye kwa sasa, tutaanza na yeye mjadala huu kabla ya kuangazia baadhi ya wanahabari ambao katika maeneo tofauti tofauti ambao pia watakuwa wanaangazia suala hili.
Asante.
Moja kwa moja kwako Wambugu, umewasikia baadhi ya Wakenya wengi wanataja masuala ya gharama labda ya kulipia kadi hiyo kila mwezi. Kuna yule anasema kuna mambo ambayo wanazingatia ambayo ni muhimu sana kama chakula kwa wakati huu ambapo Wakenya wanapitia wakati mgumu. Tukianza moja tu kwa moja, kwanza tuzungumzie kadi hii ambayo Wakenya wanasema wanafaa kulipa shilingi 500 kila mwezi.
Asante sana Nuru, na hata wasikilizaji wenye wananisikiza na hata wanatazama hiki wakati tunafanya haya mazungumzo. Kwa kweli ni jambo kuu kama vyenye tumeelezewa ya kwamba serikali ilitoa kuwa iko na mipango minne ambayo inapatia kipaumbele, ambayo ni ya, na moja yake ni kuhusu afya kwa wote, ambayo tunaita kwa kimombo UHC ama Universal Health Coverage. Na wakati serikali ilitoa hiyo mpango, iliweza kutambua ya kwamba ili iweze kuweza kutimiza lile jambo, itahitajika kila mwana Kenya akuwe ameingia katika ule mpango tunaita bima ya afya, ili wakati mtu anaenda pale hospitalini, kwa sababu wakati tunaongea juu ya afya kwa wote ama wakati tunaongea juu ya UHC ni kumaanisha kila Mkenya ataweza kupata matibabu ambayo anahitaji wakati yote ambayo anahitaji bila kugharamika, na yale matibabu iwe ni ya katika hali ya juu na bei yake ni nafuu. Kwa hivyo serikali ikitambua lile ikajua kuna Wakenya tayari washaajiriwa kazi, wale wanakatwa kutoka kwa mshahara yao.
Kuna Wakenya wengine hajaajiriwa kazi lakini ako na kibarua chake, labda mtu anafanya matatu, bodaboda, mkulima. Yule mtu anaweza kutoa ile shilingi 500 akaweza kulipia bima ya afya, na kwa hivyo anaweza kuingia katika ule mpango wa afya kwa wote. Lakini pia serikali ikatambua kuna Wakenya kama venye tumesikia wakitoa maoni yao, ambao hata kama wangetaka kuingia katika kwa ule mpango hawana uwezo kwa sababu hali yao ya kiuchumi ama ya kifedha iko chini. Na ndio wakati serikali ilifanya makadirio ya watu ama Wakenya wote, ile tunaita census pale mwaka wa 2019, ikatambua ya kwamba kati ya zile jamii ama zile familia 12.1 million ama milioni 12.1 zenye katika nchi ya Kenya, kati ya hizo milioni 5.1 hawana uwezo wa kujigharamia kimaisha. Kwa hivyo serikali ikajitolea ikasema itaweza kugharamia zile jamii 5.1 iweze kuwasimamia kuwalipia bima ya afya. Na ni kumaanisha kwamba kila mwana Kenya mwenye ako katika hiyo hali hawezi kujilipia, asiwe na wasiwasi. Serikali ishawatambua na iko na mpango wa kuweza kuwalipia. Na jambo nzuri ni kwamba juma lililopita kuna Rais Uhuru Kenyatta amezindua ile mpango pale Pwani, na wakati alikuwa anaizindua tayari serikali imeweza kulipia jamii ya zaidi ya milioni 1 waweze kuingia katika NHIF wenye hawana uwezo wa kujilipia. Kwa hivyo kila mwana Kenya ameweza kushughulikiwa. Mwenye ako kwa mshahara yake anakatwa, mwenye anaweza kujilipia analipa ile 500 kila mwezi, mwenye hawezi kujilipia serikali imechukua hilo jukumu.
Namshikilia tu hapo, tutarudi. Nitaka ni unieleze zaidi, labda mnawajuaje hawa ambao wanahitaji usaidizi kwa sasa. Na mtazamaji, naelezwa mwenzangu Bernard Ojwang akiwa kule Busia yuko tu tayari, atatueleza, anazungumzia suala hili la afya kwa wote na haswa tukiangazia bima ya afya ya NHIF. Na Bernard Ojwang.
Naam, asante sana vile ulivyosema, niko katika jimbo la Migori, sio jimbo la Busia. Kwa hakika ni swala ambalo watu wengi serikali tumeweza kuona serikali viongozi wakijitokeza kuhamasisha watu kuhakikisha kwamba wanajiandikisha na vile vile kuwa kufaidika kutokana na mpango huu wa bima ya afya. Na saa zingine tunaona kwamba wengine wakisaidiwa na hela za kujiandikisha na kisha baadaye kutokana na hali ya umaskini, hali ngumu huku mashinani, wanapata kwamba hawafaidiki, haiwasaidii. Na kwa sasa tunaona kwamba serikali imekuja na mpango ya kujumuisha bima ya afya na pamoja na afya kwa wote, yani universal health care. Na kwa sasa tunazungumza tu na mmoja hapa, hebu njoo karibu. Serikali imekuja na mpango ya kujumuisha bima ya afya na universal health care. Je, unaona itasaidia ama itakuwa namna gani?
Nashukuru sana. Bima ya afya ni bima mzuri sana na ni fikra mzuri ile inaweza saidia watu sana sana watu mashinani, kwa sababu nao unapo venye unaelewa ni kwamba health ama healthcare ni ile kitu lazima mtu kwa wakati mmoja ama mwingine lazima mtu akuwe mgonjwa, na mtu anapopata nafasi ile, akikosa nafasi ya kupata matibabu mtu naye anaweza kufa ama anaweza poteza afya yake.
Naam, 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 naam,
Sasa bima ni kitu ya maana sana.
naam.
Lakini pia sasa tumekuwa na shida mingi ama changamoto tukiangalia bima ya afya venye imekuwa, and today we are talking about universal health coverage.
Okay.
Pia ni a very good idea, lakini sasa in terms of implementation lazima tuone venye tunaweka vitu mingi ama mikakati mingi.
Mara nyingi tumekuwa tukiona viongozi wakijitokeza, serikali pia ikijitokeza kuhamasisha watu kujiandikisha kama ili wafaidike kutokana na mradi huu, na bado unapata wengine bado hawafaidiki. Je, unaona ni nini inafanya na kwa sasa vile inataka kujumuishwa pamoja na universal healthcare, unaona itasaidia?
Ni venye tu nimekuambia hapo awali ya kwamba ni idea mzuri, lakini sasa implementation ndio shida. Ukiangalia NHIF mara nyingi watu wanaambiwa wafanye registration.
Naam,
Ukweli watu wanatoka na wanajiandikisha na wanakuwa na hiyo bima.
naam, naam,
Ukiangalia bima mtu anafaa kuwa analipa on a monthly basis hiyo form yake ya insurance ndio ikuwe inaweza msaidia.
naam, naam, naam,
Lakini ukiangazia mashinani utapata kuna watu wengi hasa wazee, the elderly hawezi lipa ile pesa inatakikana kila mwezi. Sasa unapata ile wakati mtu amekuwa mgonjwa anaenda hospitali, lakini bima haiwezi kumsaidia. Sasa tunafaa kuangazia venye hao watu watakuwa wanalipiwa hii bima so that then they don't default.
naam,
Ya hiyo itakuwa imesaidia kabisa. Lakini pia ningependa kuchukua fursa hii kusema tukiangazia wazee, Labda tutaweza anzia hapo, lakini ukiangalia maisha ya kisasa utapata kuna watu wengi sana, uchumi imepanda na watu hawana kazi, na saa zingine ukienda mjengo, tuseme umepata kwa mwezi 3,000 kama 5 ama 5, alafu nayo bima pia iko hapo, nafaa kulipa, uko na school fees ya kulipia watoto na chakula na nguo na vitu kama hizo zote.
Naam. Naam, asante sana.
Utapata mtu anaamua kufanya hizi vitu zingine na akose kulipa bima, si kwa kupenda kwake, ni kwa sababu hana ile uwezo ya kufanya hiyo.
Naam, asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na mmoja wa wakazi hapa, Elisha, anasema kwamba ni hatua mzuri ambayo inataka kuchukuliwa na serikali na wangependa wao kama wakazi serikali ikuje ije na mbinu mpya ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anafaidika na mradi huu. Na vile vile umeweza kusikiza kutoka kwake akizungumzia swala la umaskini hasa huku mashinani. Anasema kwamba kama ni kusaidia basi inatakikana serikali kuhakikisha kwamba wanawalipia kila mmoja humu nchini. Kwako.
Naam, shukran sana Bernard Ojwang. Tumemsikiza huyo mwananchi kutoka kule Migori, lakini naye Bernard amenifurahisha kweli vile anavyotumia kidude hicho cha sauti. Naam, tunaelekea kule Makueni ambapo mwaka 2016 kaunti ya Makueni ilizindua mpango wa afya kwa wote maarufu Makueni Care. Hii ni kabla ya serikali kuzindua mpango wa UHC. Je, mpango huu wa Makueni ulifaulu na usimamizi wa kaunti ya Makueni unalenga kuunganisha vipi na UHC ya serikali? Kevin Silu anatupa majibu kutoka Makueni kwa njia ya moja kwa moja. Naam, Kevin Silu.
Naam, Nuru, ni kweli kwa sasa niko katika kaunti ya Makueni na niko katika hospitali ya level 4 hapa kaunti ya Makueni. Hapo mwaka wa 2017 kama vile umesema ni kwamba kaunti ya Makueni iliweza kuzindua rasmi mpango mzima wa UHC ama Universal Healthcare kwa wote. Hiyo ilikuwa kabla ya serikali kuweza kuunga mkono swala hili. Na hivyo basi moja kwa moja kunao wakazi wengi katika kaunti ya Makueni ambao wanasema kwamba Universal Healthcare ya Makueni ama Makueni Care ni moja kati ya zile services ambazo zimewapa kipao mbele na basi zimewasaidia sana wao kama wakazi, kwani wakiweza kufika katika hospitali wanafika basi na kutibiwa bila malipo yoyote kando na NHIF. Na hivyo basi wengi huku basi pia wakisema kwamba ukilinganisha hizi zote ni kwamba Makueni Care ni rahisi kuliko UH kuliko kunirathi kuliko NHIF. Basi moja kwa moja ukiniruhusu nitazungumza na mkazi hapa anieleze labda akilinganisha Universal Healthcare ya Makueni, karibu Universal Healthcare ya Makueni na NHIF ni gani labda unaweza tumia ama unatumia gani?
Moso unapata kwa majina ni kwanza, kwa majina ni Daniel Maundu. Kwa hii bima ya matibabu unakuja
Ongeza sauti.
unapata moso na prefer kutumia hii ya Kivutha. Iko na manufaa zaidi kuliko hii ya NHIF saa zingine ukiweza kulinganisha, sababu unakuja unapata hii ya kwanza kwa ukianzia hapa hii hospitali ya Makueni, unakuja unapata hapo kwa NHIF hapo laini ni very long, a very long one. Hapo unaweza chukua muda masaa mingi kabla kuwe attended kuliko ukilinganisha na hii ya hapa kwa hii ya Kivutha.
Kuna baadhi ya huduma ambazo umenieleza hapo awali kwamba zinapatikana katika kadi ya Kivutha na hazipatikani katika NHIF. Labda hizi ni kama gani?
Hizi unakuja unapata kama madawa hapa, kupewa madawa hapa unaweza tumia ya Kivutha ukiwa na kadi ya Kivutha, madawa hapo ni unapata free. Lakini ukienda kwa NHIF unakuja unapata za zingine unaambiwa hii haisimamii madawa, unakuja unapata hapo kuna changamoto kiasi. Kwa hivyo una prefer kutumia hii ya Kivutha.
Naam, asante sana Nuru. Ni mmoja mkazi hapa katika kaunti ya Makueni akitupa tu taswira kamili ya hali ilivyo kati ya Makueni Care na NHIF. Na kama umemsikia ameeleza wazi kwamba Wao kama wakazi ama yeye kama mkazi wa Makueni angependelea sana kutumia Makueni Care kuliko NHIF, kwani ukitazama kwamba NHIF kuna zile huduma ambazo haisimamii ama haigharamii, na basi yeye ametueleza vizuri kwamba yeye angependa basi kutumia Makueni Healthcare. Nuru, kutoka hapa katika kaunti ya Makueni sina la ziada ila kurudisha usukani kwako.
Naam, shukran sana Kelvin Silu kutoka kule Makueni, na tunaona kuna baadhi ya mambo ambayo tumepata muhimu sana katika swala hilo. Tutarejea tu kwa wageni ambao wataweza kuzungumzia baadaye, lakini mtazamaji, hivi sasa tunaelekea kwa mwenzangu Gabriel Kudaka akiwa kule Eldoret, ambaye pia anazungumzia swala hili la afya kwa wote na haswa tukiangazia bima ya afya NHIF.
Nam, asante sana Nur. Wakenya wengi wamekuwa na changamoto ya kujikatia kadi za bima ya NHIF kwa sababu tofauti tofauti, na nina baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu ili waweze kutuelezea kama kwanza wana zile kadi au kama hawajaikata mbona hawajafanya hivyo. Je, ndugu unaitwaje? Na kwanza tu una kadi ya bima ya NHIF?
Shukran Bwana Kudaka na NTV family. Kwa majina naitwa Kimtai Kirui. Mimi ni mtetezi wa haki wa binadamu upande wa Uasin Gishu. NHIF card, I'm a member na family and tunashukuru kwa sababu this is a great initiative ambaye tuna pull resources together, kwa sababu sisi wote si wagonjwa at a given time, ni mmoja kati yetu, so tuna pull resources kutibu mtu mmoja. However, kuna changamoto ambayo inafanya watu wasichangamkie hii mambo ya NHIF. As a contributor, I am not a patient, I am a client. So NHIF administration or management should make sure I'm comfortable.
Swahili.
Yani management ya NHIF ihakikisha kwamba napata matibabu ambaye inaambatana vile malipo nafanya. Nisiwe natafuta pesa na kwenda kupata hiyo NHIF pale kutibiwa matibabu ni shida. Bado ni shida kupata haya matibabu. So wafanye hiyo management ya hospitali na NHIF iwe ni kitu ambaye ni seamless, kitu ambaye ina run bila tatizo lolote. Ya pili ni ya kwamba awareness, level of awareness katika hii mambo ya NHIF ni mbaya, iko chini sana. Wahusishe village elders, wahusishe chiefs. Even if it's possible, wapate chiefs amna, no, mostly village elders free cards. Say that now wanahamasisha watu wawe part and parcel of this.
Asante sana Bwana Kimutai. Je, ndugu unaitwaje na una kadi ya bima ya NHIF?
Kwa majina naitwa Cleophas Kiprop. Mimi ni mhudumu wa bodaboda, na kusema ukweli hii cover ya NHIF sijaichukua bado.
Mbona hauna?
Sababu ndio sina, ndio nimeona ile utepetevu yenye iko pale, vile NHIF inafanya haiendi kwa njia sawa yenye inatakana. So mimi ningehitaji ndio nikuwe nichukue hiyo cover, ile utaratibu yenye itachukuliwa kufanya hiyo iwe successful, ndio nataka nione kwanza imefanyiwa mabadiliko, ndio hata mimi naye nijiunge nichukue cover ya NHIF.
Kwa sasa kuna shida gani kwani?
Kwa sasa shida kubwa ni ile watu wengi hawana ile imani. So hiyo imani ndio inafaa ikuwe na mshikamano, ndio ibidi hiyo NHIF watu waichangamkie.
Asante sana ndugu. Basi ulivyosikia Nuru, ni kauli tu za wenyeji wa kaunti wa Uasin Gishu kuhusu mbona wanayo ama hawana kadi ya bima ya NHIF. Kwako Nuru.
Naam, shukran sana Gabriel Kudaka. Tumewasikiza hao na tumepata baadhi tu ya mambo ambayo wamezingatia haswa kuhusiana na NHIF. Na kuna Kip Benja hapa anasema ikiwa siwezi, ni vigumu kwangu kupata shilingi 100 kwa mwezi, nitaweza kupata shilingi 500 kwa ajili ya kadi hiyo? Virginia anasema kwanza uchumi, huduma, unaenda hospitali hakuna madawa, unalipishwa huduma zingine, sasa unashindwa kama hiyo kadi ni ya kumwona tu daktari.
Naye Anbaud anasema NHIF haisaidii. Anasema nina jamaa ambaye alitaka kufanyiwa upasuaji na NHIF ilisema inaweza tu kutumia, anaweza kutumia 5% tu. Naye pia anasema na huyu ni mtu ambaye amekuwa akilipia NHIF kwa zaidi ya miaka 10. Na pia anasema iwapo yeye pia kuna wakati alikuwa amelipa kwa miaka 5 na akakosa tu mwezi mmoja na akazuiwa kupata huduma hizo kutumia kadi hiyo. Naam, umesikia kuna maoni tele haswa kuhusiana na pesa hizo ambazo zinatozwa. Wengine wanasema huduma hazifai, wakienda hospitalini kuna huduma ambazo hawapati.
Asante sana Nuru na watazamaji na wasikilizaji, na ni vyema tunaweza kupata yale maoni tofauti tofauti kwa sababu ya kuweza kujadiliana, tuweze kuendelea kuelimika na tuweze kuelewa jinsi tutaweza kupata manufaa hasa kwa wakati huu ambao tunaongea kuhusu afya kwa wote ama UHC. Na wakati unakata kadi yako ya NHIF ni muhimu sana wakati unakata kwanza uhakikishe unaendelea kulipa malipo kama venye inafaa. Na nielezee kwa ufupi ya kwamba malipo ya NHIF ambayo ni 500 kila mwezi. Hiyo ukiweza kuangalia kwa kila siku ni kama shilingi 17. Mtu mwenye anafanya kibarua fulani, tuseme kwa mfano ni mtu anafanya bodaboda, labda mtu mwenye anafanya bodaboda hapa Nairobi anaweza kupata kati ya shilingi 1000 mpaka 1500 kwa kila siku. Mwenye ako pale mashambani labda apate kati ya 500 mpaka 700. Hiyo ni ile pesa anaweza kupeleka nyumbani baada ya siku. Wakati ako na zile pesa anahitaji tu kwa zile pesa atenge tu shilingi 17 ama hata tuseme 20. Hiyo pesa na kuna ile tunaita NHIF app mtu ataweza kuweka kwa simu yake. Unaweza pia kulipa na M-Pesa ile pesa uweze kuweka pale, unaweka pale unalipa 500. Kwa hivyo imeweza kufanyika kuwa rahisi sana kuweza kulipa malipo yako. Sasa wakati umekuwa mwanachama wa NHIF umejiunga, jambo la kwanza ni kuwa wakati unakata ile kadi inasimamia wewe ambao umeikata, inasimamia jamii yako. Jamii yako ni bibi yako ama bwana yako na watoto wako wote, inaweza kuwasimamia. Na wakati wameenda hospitali, hospitali zote zenye ziko nchi ya Kenya, hospitali mingi 75% ni hospitali za serikali. Kuna pia asilimia ingine kama 5, 5% ambao ni hospitali za madini, za kanisa, za Kiislamu, za Kihindi ambazo pia zinapatiana matibabu kwa bei nafuu. Hizo ndizo tunaita hospitali zenye ukienda utapata ma benefit zako kwa upana bila kulipa malipo yote. Kwa kimombo tunaita comprehensive care hospitals. Kwa hivyo wakati umeenda zile hospitali haufai kugharamika vyovyote. Kadi yako ya NHIF inasimamia malipo yote. Na ndio ningetaka kuwaelimisha wasikilizaji ya kwamba wakati unaenda kwa hospitali, hasa ni hospitali ya serikali, haufai kugharamika vyovyote kutoka kwa mfuko wako, kadi yako inasimamia kila kitu. Wakati unaenda hizo hospitali tunaita za comprehensive care kama zile za kidini na pia zingine binafsi. Kuna hospitali zingine binafsi wamekuja wakasema sisi tunataka mpango huu wa serikali uweze kufaulu. Kwa sababu hiyo tumekuja na tungetaka kuweza kuleta malipo yetu kwa chini sana ili tuweze pia mwanachama wetu wa NHIF akija hapa kupata matibabu anayapata bila kugharamika vyovyote kutoka kwa mfuko wake. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kwamba mwananchi wakati anatembea kwa ofisi yetu ya NHIF, wakati anaenda pale kwa mtandao wetu, ataweza kuonyeshwa hizi hospitali ziko comprehensive, hakuna malipo yote kutoka kwa mfuko wako. Na ndizo mingi, asilimia zaidi ya 80 nchini yote utaweza kwenda na kadi yako bila kugharamika. Na hata zile ambazo tunasema si comprehensive, wakati unaenda pale NHIF ndio italipa kiwango fulani, alafu unapata hizo zingine, unaweza kutumia insurance zingine yote.
Naam.
Lakini Wakenya wako na nafasi.
Naam, shukran. Naam, shukran. Kariuki, tutarejea tu tuendelee na mazungumzo haya. Kumbuka kwamba mtazamaji, tunazungumzia bima ya afya ya NHIF na mpango wa afya kwa wote, na tunaenda mapumzikoni tu. Tukirejea mtazamaji, tutakuwa tunaendelea kuangazia swala hili kwa jumla. Wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTV Sasa. Usiende mbali. Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Iwapo unajiunga nasi, tunaangazia masuala ya bima ya afya NHIF na mpango wa afya kwa wote humu nchini. Na hapa anaitwa Daktari Andrew Mulwa ambaye ni mgeni ameungana nasi kwa sasa na ni mkuu wa huduma na kinga Wizara ya Afya. Atakuwa anazungumza nasi tu atusaidie kuchambua suala hili. Naona Wakenya wengi wametoa maoni yao kuhusiana na suala hili, lakini kabla ya hapo tuangazie kaunti ya Kajiado ambayo imeamua kuwatoza wakazi Mbuzi mmoja ili kusimamia bima ya NHIF. Familia 17,000 zinalengwa katika mpango huo, wengi wa wakazi wakisema hawana uwezo wa kumudu shilingi 500 kwa mwezi. Wakazi wa wadi ya Ibirikani walikuwa wa kwanza kufaidi.
Tunauza kila kitu, maana hata harambee tunapigiwa mpaka apate matibabu. Lakini saa hii kama wakati sisi anapata hii haiuzi hata mbuzi.
Mimi sai napata card na saidi faida yangu, faida ya mtoto yangu, faida ya ng'ombe yangu. Ameona nashukuru sana sababu hiyo serikali ya siku hiyo amejali watu.
Leo tukizindua hiyo mradi yetu ya mbuzi moja afya bora, tukiongezea ya Rais Universal Health Coverage, tunaenda sehemu hii ya Loitoktok kupeana zaidi ya bima ya afya kadi 6,000. Kaunti yetu ya Kajiado.
Naam, ni mbinu ambayo inatumiwa na kaunti ya Kajiado kuhakikisha kwamba wakazi wanajiandikisha na bima hiyo na kupata matibabu ya nafuu. Naam, tukirejea sasa kwa Daktari Andrew Mulwa. Mulwa, karibu sana katika studio zetu na shukran sana. Naam, awali ulipokuwa bado haujafika, tumesikia maoni ya Wakenya wengi ambao wamezungumzia swala hili. Wengi wamezungumzia swala la gharama hiyo ya kulipia shilingi 500 kila mwezi, na kuna baadhi ambao wamezungumzia huduma katika hospitali za umma au hospitali ambazo kadi hiyo inatumika kwa ujumla. Yani una yapi ya kusema kuhusiana na swala hilo?
Kwanza ni kwanza kusema kwamba UHC ama Universal Health Coverage ni safari na si kituo, si ile destination ambayo unasema umefika.
Aha.
Kwa hivyo wakati kwanza tukitumia bima ya NHIF tuna ule mpango wa National UHC Coverage. Ni safari ambayo tunaanza, na hii safari ndio itaweza kuhakikisha kwamba ukienda kwa hospitali zile huduma zipo zile huduma, services are there, zile huduma zinahitajika na pia zile huduma ziko kwa kile kiwango ambacho mwananchi anakihitaji, ile quality, na pia wale wahudumu wa kupeana zile huduma wapo, na hospitali zitakuwa na zile vifaa zinahitajika na pia madawa. Kwa sababu mpango huu wa Universal Health Coverage ndio haswa utaweza kuleta hela kwa hospitali. Rais wa Jamhuri ya Kenya wiki iliyopita akizungumza aliweza kutaja hili jambo kwamba wakati hizi hela za Universal Healthcare zitapatikana, tukiweka hela zetu zote kama Wakenya kwa kikapu kimoja cha NHIF, na sasa hiyo kikapu sasa wale wanapata huduma, wanapeana huduma ni hospitali mbalimbali zikiwepo za umma, za kijamii, za kanisa, za dini na pia private. Hao wataweza kulingana na wale watu ambao wamejiandikisha. Tukijiandikisha Wakenya wengi, hela itakuwa, kikapu itakuwa kubwa, hospitali zitaweza kupata pesa na hospitali zitaweza kununua madawa, ziweze kununua vifaa, ziweze kuajiri madaktari. Kwa hivyo huduma itaweza kwenda juu kuliko jinsi ilivyo, kwa sababu hivi sasa hospitali sana sana za umma kupata hela zinategemea ile county allocation.
Aha.
Wakati ile county ikipeana bilioni 2, hiyo ndio ile hela hospitali zinaweza kutumia, na ile ingine ni ile wanaweza kukusanya wakati mgonjwa anapoenda hospitali na analipa kutoka kwa mfuko. Wakati tuna implement universal health coverage, itamaanisha wananchi wamejiandikisha katika community hii, tutapata services zetu katika hospitali kwa mfano ya Mbagathi, na watu wamejiandikisha wananchi 100,000. NHIF itaweza kupea hiyo hospitali hela, na hizo hela ndio zitaweza kuimarisha huduma katika hospitali hizo. Kwa hivyo kwa sasa hali ya afya ilivyo, Ni mbovu kwa sababu hospitali hazina zile resources ambazo zinahitaji kufanya kazi jinsi zinavyohitajika. Kwa hivyo inategemea vile county ama kama zile za national government pesa zinaweza kutoka kwa exchequer. Kwa sasa tukiwa na kikapu cha hela ya afya, itakuwa tunaweza kuwa guaranteed, tunaweza kupea wananchi wetu huduma ya afya high quality na inayohitajika wakati inayohitajika, kwa sababu zile fedha ambazo zinahitajika kuendesha hospitali zitakuwa zinapatikana.
Kumbuka kwamba Mulwa, kabla ya UHC kuna wale Wakenya ambao wamekuwa katika hatua hiyo ya kulipa pesa hizo, lakini wamekuwa hawatumii kadi hizo. Utapata ni wale watu labda wanajiweza, wanatumia kadi tofauti, labda ya bima tofauti ya kibinafsi. Kwa sababu gani? Huduma katika hospitali zile ambazo wanafaa kutumia kadi hiyo ni ya chini. Kwa hivyo kuna hela ambazo huyu mtu labda amekuwa akitoa kila mwezi na ni kiwango cha juu kushinda hiyo 500. Pesa hizo hazikuweza kusaidia katika kuangazia huduma katika hospitali hizo ndio uweze kuwavutia watu. Kuna mmoja ambaye ametoa maoni yake akasema hawana imani na NHIF.
Jinsi ya kusema hii ndio inaitwa reforms. That is, hiyo ndio kwa sababu ndio sababu haswa serikali imekuwa ikizungumzia katika mambo ya reforms kwa NHIF. Kwa sababu sisi pia tunajua hizo shida ambazo mwananchi anapata. Hiyo ndio nambari ya kwanza. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya reforms kwa NHIF ndio ikuwe iko more responsive kwa zile shida za mwananchi. Number two, katika hizi hospitali wakati watu, na ndio ilikuwa National Hospital Insurance Fund. Sasa imekuwa National Health Insurance Fund. Hiki kikapu kilikuwa na watu karibu milioni 4-5 principal wenye wanalipa actively. Sasa tukiweza kufungua kuanzisha UHC, hiki kikapu kitakuwa na zaidi ya watu milioni 20. And hapo ndipo tutaweza kupata suluhu ya zile shida tumekuwa nazo kwa NHIF na kwa hospitali. Kwa sababu ukienda kwa hospitali, tuseme hospitali kama Mbagathi tena, utapata wale wananchi ambao wamejiandikisha kwa NHIF na wanapata huduma hapo ni 1,000.
Aha.
Sasa tukianza huu mtindo wa UHC, hospitali kama Mbagathi itakuwa na 100,000. Itamaanisha ya kwamba hela nyingi zitaweza kwenda kwa ile hospitali. Kwa hivyo ni unaangalia haya, unaona ile shida ambayo imetatuliwa na mpango huu wa Universal Health Coverage ni hiyo shida ambayo tumekuwa nayo, ya kwamba ni watu wachache ambao wanalipa, zile pesa wanalipa zinaenda kwa hospitali ni chache mno, haziwezi leta mabadiliko katika hospitali. Tukiwa sote kikapu chetu kitakuwa kwanza na hela nyingi, na kwa sababu mimi nitakuwa nimelipa na nisiende kwa hospitali kwa mwaka mzima. Mwingine amelipa na aende hospitali mara 10. Na hiyo ndio principal insurance. Lakini tukilipa watu watano na sisi wote tunaenda hospitali, unaona huwezi pata zile huduma unataka. Lakini tukilipa watu 100 na watano waende hospitali, hawa 95 wana cover the 5. Hiyo ndio principle ya UHC. Na ndio naona tunasema sasa ni kama mwanzo mpya katika huduma za afya katika jamhuri yetu ya Kenya.
Aha.
Na kwa sababu gani? NHIF ya kitambo tulikuwa tunazungumzia hospitali peke yake. Sasa tunazungumzia primary healthcare services zikiwa covered kupitia zile tunaita primary healthcare network, kwa zahanati, kwa community. Kuna jinsi kama ni screening test, kama ni cancer, kabla hujaenda hospitali, kama umeshapata cancer, kuna screening services kwa sasa zitakuwa zinaweza kuwa supported. So unapimwa kabla upate ugonjwa. Wakati unapata kama ni cancer, inapatikana ikiwa kabla haijafika, ikiwa stage 1.
Aha.
Sasa inaweza tibiwa, unaweza kupona. So unapata gharama ya matibabu iko chini mno. Utahitaji complicated surgeries, utahitaji complicated procedures, hautahitaji dialysis, lakini kwa sababu imepatikana mapema. Sasa hiyo ndio tofauti ambayo tunazungumzia, na ni lazima wananchi wetu waweze kuelewa ule mpango ambao rais wa Kenya ako nayo na mpango ambao Wizara ya Afya iko nayo ni mpango ambao ni mpya, ni kitu ambacho si kile wamekuwa nacho.
Kwa hivyo ina maana wawe na subra.
Wawe na si subra tu, wawe na off, na inaitwa hope kwamba Hii ni mabadiliko ambayo itaweza kuzidisha zile services ambazo wamekuwa wakipata.
Yeah. Naam, shukran sana. Na naelekea kule Bungoma, Zakius Mwasame pia atakuwa anazungumzia tu swala hili. Zakius Mwasame.
Shukran Nuru, tuko katika kaunti ya Bungoma. Swala hilo ni swala zima kabisa kwa sababu linagusa maisha ya mwananchi wa kawaida ya kila siku, swala la afya na hiyo bima ya NHIF na vile vile Universal Health Coverage kwa lugha ya Kimombo ni swala ambalo ni nzito kabisa na linafaa kuzungumzia kwa mapana na marefu. Lakini kuweza sasa kulielewa kwa vizuri kabisa, nitajiunga na Bwana Festo ambaye amekuwa mashinani kuweza kuhakikisha kwamba afya ya mwananchi wa kawaida imeweza kudhibitiwa kwa njia inayofaa. Bwana Festo, karibu sana katika NTV. Labda kwa ufupi tu tumeweza kuzungumzia swala hili la NHIF katika vikao vingine, lakini hii leo nataka tueleze kwa labda utaona kwamba litafaulu wananchi wa kawaida, kwa sababu tumeona kwamba fedha ambazo mwananchi anafaa kulipa imetoka shilingi 500 hadi 517.
Asante sana Bwana Mwasame. Kwa majina naitwa Festo Chikani Wangele, nafanya kazi na shirika la Save the Children. Suala hili la NHIF, kwanza mimi kwa maoni yangu ni jambo mzuri sana kwa sababu mwananchi inapatia mwananchi nafasi ya kupata matibabu kwa bei ambayo iko nafuu. Lakini jambo la kwanza, NHIF shilingi 500 ni pesa mingi sana kwa mwananchi wa kawaida. Kama una pesa ya chakula utapataje pesa ya kulipa matibabu? Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa nini watu wengi hawajajiandikisha na NHIF ni kwamba kuna matibabu ambao wanapata. Tumekuwa na wengi wakisema kwamba mimi nikienda hospitali inabidi tena niende ninunue madawa nje. Kadi inahudumia tu labda kitanda ama madawa, na kama ni madawa ni yale yenye bei rahisi, lakini ile iko expensive inabidi uende wapi? Kununua kwa chemist yenye iko karibu.
Ununue nje.
Na jambo la tatu pia ni ile mafikira ya watu, kwa sababu watu wengi husema mimi kwa mwaka moja naweza kuwa mgonjwa siku moja. Sasa kwa nini niwe nikilipa kila mwezi shilingi 500 ili hali mimi baadaye labda hata sitaenda hospitali kwa mwaka? Kwa sababu hizo ndio sababu zinafanya watu, na kwa hivyo wakiongeza pesa kutoka 500 hadi 517 bado watu hawatajiandikisha.
Labda nini kinafaa kufanyika ndio labda serikali na Wizara ya Afya iweze kuona kwamba jambo hili linafaulisha?
Kwa sababu serikali yetu inaongea juu ya universal health care, na mimi hupenda kusema hivi, ukisema universal ni kwamba haki ya mtu yeyote kupata matibabu bila kulipa. Kwa sababu ukisema universal health care na huku unaambia watu walipe tena NHIF ndio wapate matibabu, hata wapunguze mpaka zero ama wapunguze mpaka 50 shillings, bado watu hawata afford kulipa. Kwa hivyo mi ningependa tu kusema kwamba serikali kama iko na mpangilio, kama inataka ihakikishe kwamba watu wamepata universal health care, hata wakipunguza bado ni shida, lakini wahakikishe kwamba wameweka pesa ambayo inahitajika kwa mambo ya so that ile universal health care wahakikishe matibabu ikuwe free.
Asante sana, asante sana Bwana Festo. Huyu amekuwa Bwana Festo, amekuwa akishughulikia sana masuala ya afya mashinani, na anasema labda ile gharama iko juu kidogo, anaweza kupendekeza kwamba iweze kupunguzwa. Kwa hiyo Nuru, hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa sababu ya muda, mimi sina la ziada kutoka hapa katika kaunti ya Bungoma. Zakius Mwasame, na sasa nakurejesha kwako katika studio.
Naam, shukran sana Zakius Mwasame. Kuna hapa Elvis Kadesh anasema kwa nini hospitali haswa watu wakienda wakati mwingi wanaambiwa kwamba NHIF inatumika tu na watumishi wa umma, na anauliza kuna tofauti gani kwake yeye ambaye anatoa pesa hizo hata kama ana ajira tofauti. Na pia tukirudi tu kwako Wambugu, Tukiangazia swala hili, tumjibu kwanza, alafu tuangazie swala la labda mnatumia mbinu gani kuhakikisha kuchagua au kutambua wale ambao wanahitaji usaidizi, kwa sababu unaona ukiangalia maoni ya watu wengi utapata ni vijana wengine hawana ajira, wanataka usaidizi. Mnatumia njia gani? Tukishamjibu huyu ambaye anasema wale watumishi wa umma ambao wanapata huduma maalum ama huduma zaidi ya wale wengine ambao pia wanatoa idadi sawia tu.
Asante sana Nuru, na hata msikilizaji mwenye ameweza kuuliza lile swali kuhusu wahudumu wa afya ama wale tunaita kwa kimombo civil servants ambao wanapata huduma zaidi kuliko mwananchi wa kawaida. Na ni vizuri Wakenya waweze kuelewa ya kwamba serikali imechukua jukumu ya kusema ya kwamba wafanyikazi wote wa serikali wanaweza kupata matibabu bora. Na ndio unaona, wacha nianzie kusema ya kwamba mashirika ya kibinafsi wanawapatia wafanyikazi wao bima zaidi ya ile NHIF inapatiana. Na inaweza kwenda kwa wale zile kampuni za kibinafsi tunazijua ambazo zinapatiana bima ya afya ya kibinafsi. Kwa hivyo wafanyikazi ama kampuni za kibinafsi zinaenda pale, na pia serikali imekuwa pia na huo mpango, wanaenda kwa kampuni za bima ya afya za kibinafsi, wanaweza kukata ile insurance ili wafanyikazi wa serikali wanakuwa wakati wanapatiana huduma zao za kiserikali kwa huduma kwa umma, wanaweza anakuwa hataabiki, nitapata shida ya ugonjwa, nitalipa bili yangu. Kwa hivyo serikali inaamua iwapatie bima zaidi ya NHIF. So wakati serikali ilikuja na huo mpango, beleni serikali ilikuwa inaenda pale kwa kampuni za kibinafsi za bima afya, inachukua bima ya wafanyikazi wake. Lakini ikakuwa kwamba serikali ikatabua kuna shirika la serikali zenye linahusika na bima ya afya ambayo ni hii hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF. Ikasema hakuna haja tupeleke pesa za serikali kwa kampuni binafsi ili wafanyikazi wetu waweze kupata ile cover ambayo tunaita comprehensive. Kwa hivyo ikaongea na NHIF, NHIF ikakuwa sasa wafanyikazi wote wa serikali wanaweza kupatiwa bima hiyo comprehensive, na serikali inalipa hela zaidi ama inalipa ada zaidi kwa NHIF ili hawa wafanyikazi wote wahudumu wa serikali waweze kuhudumiwa zaidi. Kwa hivyo si eti wafanyikazi wa serikali wanapendelewa, wanapata matibabu zaidi na malipo ni ile ile.
Hivyo ndo watahisi yao.
Lakini serikali imejua kwamba tunataka wafanyikazi wetu wasiwe na wasiwasi, wapatiane huduma kwa wananchi bila kujali mambo ya afya. Kwa hivyo acha tuwalipie ada zaidi, lakini tusilipeleke zile pesa kwa kampuni binafsi, lakini tulipe bado kwa hili shirika la kiserikali ambazo ni hazina ya afya ya bima ya afya ya kiserikali ambayo ni NHIF, na wapate kupata zile huduma zaidi. Kwa hivyo Wakenya wanaelewa vile. Nikienda kwa swali la pili, umeuliza kuhusu kwamba kuna Wakenya kwa kweli serikali imetambua hawana uwezo wa kujilipia. Nikataja hapo mwanzo wakati serikali ilifanya makadirio ya idadi ya watu ya nchi ya Kenya, iliona ya kwamba kuna jamii milioni 5.1, 5.1 million ambao hawajiwezi. Kwa kimombo tunaita vulnerable and poor, ambao serikali ikajitolea ikasema hawa watu nitaweza kuwalipia. Na jambo muhimu ya kusema kwamba Nuru ni kwamba hata wakati sheria imefanywa marekebisho, maana tarehe 10 mwezi uliopita wa Januari, Rais aliweza kutia sahihi sheria ambayo imefanywa mabadiliko ambayo tunaita ni ile sheria NHIF Act. Aliweza kuifanyia sahihi kama imefanywa mabadiliko, na badiliko moja ni kuwa imefanywa sasa kuwa ni jukumu la serikali. Sasa si eti ni kama kujitolea, imefanyika kuwa ni jukumu la serikali kumgharamia Mkenya wote mwenye hawajiwezi. So huyo Mkenya anatambuliwa vipi? Swali lilipoulizwa. Kwa serikali kuna kile kitengo ambacho kinahusika na ulinzi ama inahusika na social protection. Mambo yote ya kuhusu kijamii, Social Protection Department of the Government. Na kazi ya hiyo Social Protection Department inahusika na manufaa ya jamii ni kuwa inaangalia mahitaji tofauti ya jamii. Na jambo moja inafanya ni kuwa inawatambua wale kulingana na ile kiwango cha uchumi cha kila mwana Kenya. Kwa hivyo wakati hiyo kitengo cha serikali kimeweza kuangalia, kimeweza kutambua kuna hao Wakenya ambao hawana uwezo wa kujinufaisha mahitaji ya kila siku. Kwa hivyo serikali itakuwa inawagharamia. Na niseme ya kwamba hili si jambo limeanzia saa hii. Kuanzia mwaka wa 2015 kuna serikali kupitia kwa hicho kitengo cha manufaa ya jamii iliweza kuwatambua watu ambao wanaishi na watoto mayatima, ikaweza kuwatambua watu ambao ni vilema na wale watu ambao wamezeeka zaidi hawezi kujisaidia vyovyote, na serikali kuanzia pale ikaweza kuwalipia. Kwa hivyo serikali iko na mikakati, mipango na hata njia za kuweza kuwatambua Wakenya ambao hawajiwezi, maana kuna kitengo cha serikali Department of Social Protection kinawatambua, Kinaleta yale majina kwa Wizara ya Afya. Wizara ya Afya inaweza kuleta yale majina kwa NHIF, alafu inawalipia ile ada inahitajika na hao Wakenya wanaweza kusimamiwa. Kwa huu mpango wa afya kwa wote ambao sasa tumeingia, tumeweza kufanya kazi pamoja na kaunti zote, kwa sababu sasa hii tunatambua kuna ugatuzi.
Aha.
Serikali za ugatuzi ziko zinaweza, ziko pia na mipango yake, na hata pia wako na hiyo kitengo cha kuweza kuhusika na yale mahitaji ya kijamii, social protection. Kwa hivyo hata hao wameweza kutambua wale Wakenya ambao hawajiwezi kwa kila kaunti. Ile majina inaweza kupatiana kwa ofisi zao kuu, inakuja kwa Wizara ya Afya, kwa NHIF, alafu hiyo ada inaweza kulipiwa wao. Kwa hivyo mikakati iko, mipango iko, na serikali imeweza kujua ni Mkenya mgani anajiweza, ni mgani hajiwezi, kupitia kwa zile mikakati ambazo zimewekwa.
Na tukiangazia labda ule mzozo ambao ulikuwepo kati ya hospitali za kibinafsi na NHIF, imefikia wapi? Kumbuka kwamba kuna Wakenya ambao wamezoea wanatumia sana hospitali hizo na labda wanatatwishi kidogo.
Asante sana Nuru na msikilizaji. Hilo ni swali nzuri. Kwa kweli kulikuwa na mazungumzo inaendelea. Kwa sababu wakati huu tuko wakati sheria imebadilika, wakati tunaenda kwa huu mpango wa afya kwa wote, tumeweza pia kujadiliana na mahospitali tukawaambia kwamba tunataka katika huu mpango wa afya kwa wote, Mkenya akiingia kwa hospitali asilipishwe chochote, ataingia apate manufaa yenye anahitaji. Na nina hakika hata labda ikiwezekana kabla tumalize nitapata nafasi ya kuelezea Wakenya kwa ufupi ni manufaa magani unapata. Kwa hivyo Mkenya anaweza kupata manufaa yote, iwe ni kujifungua mtoto, kulazwa, matibabu ya saratani, matibabu ya kuoshwa damu, matibabu ya upasuaji, anapata yale matibabu. Akitoka anapatiana kadi yake ya NHIF, anaweza kutoka bila kulipa hela zozote. So yale mazungumzo ambayo ilikuwa inaonekana kama NHIF inatofautiana na mahospitali, ni kwamba tulikuwa tunazungumza na mahospitali tukawaambia hizi ndizo benefit tunapatiana ama hizi ndio manufaa tunapatiana, na tumepitia kulingana na wale wataalamu wa kuweza kufanya mahesabu ya matibabu, wakasema kwa mfano kutibiwa aina hii ya matibabu itahitaji fedha fulani. Lakini hospitali wengine wakasema hapana, sisi ni hospitali za kibinafsi, sisi tuko biashara.
Uko chini sana.
Kwa hivyo ukinilipa hii pesa ni kumaanisha nitakuwa tu ninafanya kazi ya kujitolea, nitakuwa unanilipa inatimiza tu ile mahitaji nimetumia, lakini haitakuwa inanipatia faida zaidi. So ndio ikasemekana tuweze kuongea zaidi na wale mahospitali ili tuone ya kwamba kwa sababu afya yote imeingia kwa kila Mkenya, tuone venye tutaweza kupata zile faida tunaita za economies of scale. Wakenya ni wengi, kumaanisha hata tukiweza kupunguza ile kiwango tunalipa mahospitali bado wataweza kupata faida yao kama wafanyi biashara. Lakini hali ilikuwa tu ni mazungumzo kati ya hospitali za kibinafsi na NHIF, na hiyo mazungumzo ishaendelea, tumeweza kufanya mikutano na tumeweza kuelewana.
Naam, shukran.
Kwa hivyo kuanzia tunapoingia mwaka mpya wa kiserikali, tushasuluhisha na kila hospitali yenye iko katika panel ya NHIF itaweza kuingia kwa hiyo mpango, na kila Mkenya awe ametosheleka, wenye wanapatiana huduma na wenye wanapata huduma.
Naam, shukran. Naam, shukran. Naam, shukran sana.
Asante.
Tukimalizia nina sekunde 30 pekee yake na tunaondoka hapa. Anaitwaje Mulwa eh? Tukiangazia ile Makueni Care ambayo imekuwa ikiangaziwa, kuna yule ambaye anasema angependa kutumia hiyo sana kushinda hiyo ya UHC kwa sasa.
Asante. Na ni ukweli kwamba nilikuwa Makueni wakati tulianzisha hiyo Makueni Care.
Tuna sekunde 30 tu. Ulikuwa waziri.
Makueni Care ni kama NHIF ya Makueni, hospitali za Makueni. Kwa hivyo japo zile huduma zinapatikana katika hospitali na zahanati za Makueni. Kwa hivyo ukitoka katika hizo za Makueni huwezi pata zile huduma. Na hiyo ilikuwa ni mpango kama wa zile kaunti zingine ambazo ziko na mpango. Tumeweza kuona Kajiado, tumeweza kuona Laikipia, Kisumu, lakini hii ya Kitui, hii ni mpango ya Makueni kutibu wananchi wa Makueni wanapohitaji huduma za afya katika hospitali za Makueni. Haina tofauti na ambayo tunafanya ya NHIF, kwa sababu NHIF iko na services nyingi zaidi na inapatikana Kenya yote, private na public. Tofauti ni the same model, lakini hii ni ya chini kidogo, ni ya kufikia ule mwananchi wa chini kabisa.
Naam, shukran sana Wambugu Kariuki ambaye ni msimamizi wa wafaidi NHIF. Shukran sana Andrew Mulwa, mkuu wa huduma na kinga, Wizara ya Afya. Mtazamaji, shukran sana kwa kuchangamkia swala hili. Naona ni swala ambalo linawakera kiasi kwa upande mmoja, haswa kwa ada ambayo inatozwa katika NHIF. Na naitwa Nuru AbdulAziz. Baada ya muda usiokuwa mrefu utapata taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 7.